Mtazamaji wa Torch Media, tupo tumemtafuta Dr. Mohamed Hamis ambaye kwa tukio lililopita la pale Uwanja wa Taifa baada ya kushambuliwa na shabiki wa Yanga baada ya Yanga kuweza kupata matokeo ambayo hawakuyapenda wao kama mashabiki. Jana tuliweza kuletea mahojiano, tumezungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro na akaweza kulifafanua kwa swali ambalo nilimuuliza. Leo tumemtafuta Dr. Hamisi mwenyewe aweze kutuelezea sasa amefikia hatua ipi. Lakini kwa kwanza, habari yako Dr.
Poa ndugu yangu, niambie.
Shwari. Hongera kwanza kwa matokeo mazuri ya juzi ya Simba kuweza kumfunga Constantine.
Asante sana na tuna furaha, huwezi amini toka juzi tumequalify ile tarehe 19 mpaka leo hata hamu ya kula inapungua kabisa. Yaani nakula nikila mishikaki mmoja sasa na mishikaki mitano na kila mshikaki huu nikashiba. Yaani automatically furaha imekuwa ni kubwa, hata hamu ya kula imepungua. Kwa hiyo we are happy, nchi iko happy, Watanzania wana furaha, wananchi yetu sisi tuna furaha zaidi, tumefanikiwa kufuzu, lakini furaha zaidi ni Yanga kufeli. Yaani Yanga kufeli ndio furaha yetu zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wale waliotubeza kwa maneno ya kashfa, kwa maneno ya dharau, tumewaacha group stage. Sisi hao tumekuwa mwewe, tumeelekea zetu kimataifa kwenye hatua inayofuata robo finali. Mwenyezi Mungu kweli sio Dr. Mohamed Hamisi. Mwenyezi Mungu sio Torch TV. Mungu sio Asumani. Ameweza kutujibu kile ambacho tulimuomba na sasa tunaona mwelekeo ni mzuri. Ninahisi kituo kinachofuata baada ya hapa ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukiona tumefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, basi ujue tunakwenda kuchukua ubingwa wenyewe wa Afrika. Ubingwa wenyewe wa Afrika, na kwa mara ya kwanza tutaingia kwenye rekodi kuwa timu namba 1 Tanzania, timu ya kwanza Tanzania kuchukua ubingwa wa kikombe cha kafu kwenye historia ya mpira wa nchi hii. Ni heshima kubwa sana ambayo tutakwenda kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye juzi tumeona amepitishwa na mkutano mkuu kuwa mgombea rasmi wa mkutano mkuu wa urais kupitia chama chake kwenye mkutano mkuu maalum wa CCM, na mwezi wa 10 wataweza kumsimamisha, na sisi tunasema Watanzania mitano tena. Kwa hiyo tutataka tujenge heshima hiyo. Wakati mama anakwenda Ikulu, anakwenda kikombe chetu cha dhahabu chenye thamani ya bilioni 6.5 ambapo atakiweka pale Ikulu kiwe kama sehemu ya utalii wa ndani na wa kimataifa, uvutie watalii wengi kuja Tanzania kuona hii ni timu ya aina gani Simba Sports Club. Ndani ya muda mfupi wa miaka 6 mpaka 7 inachukua ubingwa wa Afrika kwa upande wa shirikisho.
Lakini wanasema Simba kisiki chake kikubwa ni robo finali, si shirikisho, si CAF, si Champions League. Hili unalizungumziaje?
Unajua experience matters, and that's why ukienda kuomba kazi unaulizwa una experience ya miaka mingapi. Unajua hili neno watu wengi hasa kizazi hiki cha mwaka 2000 hawajui maana experience. Unajua? Yaani wakati mwingine uzoefu una mata. Unaelewa? Unaweza ukawa bingwa umemaliza, wewe ni surgeon mzuri sana, umemaliza chuo kikuu kikubwa, chuo kikuu cha medicine kutoka Australia huko Canada. Lakini ukafika pale Temeke hospitali ukamkuta mzoefu wa diploma yake tu ya upasuaji. Uzoefu wake kwa mbeba sababu ana miaka 20 anapasua. Unazuri? Anafaa surgery. Wewe ukaferi kufanya procedure, akakusaidia kwa sababu ya uzoefu ambao anao. Si unanielewa vizuri? Sasa wenzetu uzoefu hawana. Hii kombe la Afrika, ili uchukue kombe la Afrika lazima hii robo finali uizoee, iwe kama nyumbani kwako. Yaani ukilala ukiamka robo finali. Ukilala ukiamka robo finali, kama ambavyo Simba Sports Club tumefanya. Kwa mara ya kwanza we make a record. Waambieni watu hizi rekodi, mbona mwandiki nyinyi waandishi wa habari? Waambieni Watanzania wajue Simba imeweka rekodi, sio kufuzu tu, imeweka rekodi Afrika. Hakuna timu yoyote Afrika ukanda huu wa CECAFA umeingia kwenye mashindano ya CAF mfululizo mara 7 kwenye quarter final, haipo. Robo finali mara 7, haipo. Simba imefanya hivyo. Lakini waambieni kweli hawa, ndani ya miaka 5 6 Simba imefika kwenye timu 6 bora za Afrika. Hakuna timu imefanya ukanda huu wa CECAFA. Unanielewa? Simba imetengeneza history msimu huu, timu zote ambazo imecheza nazo zote amefunga, amepata goli Simba. Ni rekodi imetengenezwa. Watu hamtaki kuwaambia. Kuna wakizazi kipo kazi yao kuisifia Yanga kuonekana ni timu bora, tunafikiri Madrid. Ubora wao uko wapi? Hicho kikosi kipana kimepanuka wapi? Timu kama CS ilikuwa ni MC Alger imewatoa jasho uwanjani.
Mimi ningekutana timu kama ile ya Waraurojo, ningepiga bao 7 kaka, nakwambia 7.
Na mashabiki
Yaani nakutana timu kama ile, timu ile ambayo kila dakika 3-4 inajidondosha chini, inataka kupoteza muda, inataka kupoteza masaa, muda uende mbele, inajiangusha, inataka huruma ya kocha. Unaona vizuri? Mimi ninavyokueleza ndugu yangu, ile timu tungekutana nao sisi Simba Sports Club tungepiga bao 7. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Yes, Yanga imekutana na timu ya daraja la kawaida, imeshindwa kufanikiwa kufuzu. Jenge kutana na Al Ahly, Wydad Casablanca, AS Vita kama kipindi chetu tunampiga bao 4 AS Vita kwa Mkapa, bao 4 anapigwa, sisi tunakwenda robo finali. Angeweza kufuzu. Kwa Yanga mwaka huu ni timu dhaifu kuliko timu zote ambazo imepangana nazo kwenye ile group lao C la CAF Champions League. Ndio timu dhaifu pekee kwa sababu imemaliza na alama ngapi?
kama mwaka jana.
Sasa
Katika mchezo huu tulishuhudia mashabiki wa Yanga kupaniki na mmoja kujaribu kupiga pale. Jana polisi wameizungumza hili. Pengine mpaka sasa hivi labda ni hatua zipi ambazo wewe umeshachukua, maana polisi wamesema uende ukafungue mashtaka.
kwanza nimshukuru kamanda Afande Jumanne Mlilo, kamanda maalum wa kanda ya Dar es Salaam kwa uongozi wake wa kusimamia usalama wa raia na mali zake katika kanda yetu ya Dar es Salaam. Amekuwa kiongozi wa mfano sana kwa jeshi la polisi. Nimshukuru sana kwa kuliona hilo na jana kwa kulikemea kwa nguvu zote. Nimshukuru kwa kulikemea, kwa kutoa kauli tu ya kulikemea. Maana yake message imefika kwenye jamii, message imefika kwa wahusika, message imefika kwa watendaji, wakina Twalibu na wakina Karosi, zimewafikia message kwa sababu ni vitendo vyao ambavyo ni vya kawaida kila siku wanafanya. Na mimi sio mtu wa kwanza kufanyiwa hivyo, isipokuwa mimi wamenifanyia ni mtu ambaye ni maarufu. Kwa hiyo wamenipiga mimi, umaarufu wangu umewasaidia na wengine kukomboka. Na nataka hili jambo kupitia mimi watu wote wanyonge waliofanyiwa hivi vitendo iwe ni mwanzo na mwisho kurudia, iwe koma. Unaelewa? Kamanda maalum amesema vitendo vya hovyo na vya kihuni, fujo na vurugu michezoni havivumiliki, na yeye kama kamanda maalum anavipigia kelele, hataki kuviona. Twendeni michezoni salama, tukashangilie vizuri, tukifungwa tukubali na matokeo, tusipigane. Mimi Dr. Mohamed Hamisi mangapi nafunguaga manitetea Mike nalia hapa Benjamin Mkapa. Huyu shahidi huyu hapa. Huyu hapa. Kuna siku nimefungwa mimi bao moja pale na Yanga, nimekaa mpaka asubuhi. Huyu shahidi. Asubuhi yani panakucha pale mimi nimekaa Benjamin Mkapa, macho makavu. Unajiuliza umefungwaje? Hii mechi umefungwaje? Sijapiga mtu wala kutukana mtu. Nikakubali matokeo. Nishapigwa bao 5, waulize hapo. Watu tumelia Benjamin Mkapa pale. Bao 5 tumefungwa na Yanga. Tumelia tumegaragara pale. Tulipiga nani? Lakini Yanga makomando wa Yanga au walinzi wa Yanga wana tabia hii. Yanga ikifungwa au ikipata matokeo sio rafiki na vile wanavyotaka, wana tabia ya kushambulia waandishi wa habari. Kuna mifano ipi waandishi wa habari washapigwa na Yanga? Wana tabia ya kushambulia mashabiki ambao sio wao, wakiwakuta wanafanya mahojiano kwenye media. Moja hapo ni mimi Dr. Mohamed Hamisi. Mpira umeisha pale, nafanya mahojiano na chombo cha habari, anatokea mtu mmoja anaitwa Twalibu, ananipiga banzi hapa. Mpaka saa hizi masikio yangu hasikii vizuri. Unaona vizuri? Hasikii vizuri. Toka amenipiga ndugu yangu, naitwa mara tatu mara tatu naitika. Amenifanyia difference hiyo. Lakini macho naona mimi ushaona mimi nimevaa miwani. Macho yangu yanauma mpaka dakika hii. Na unapozungumzia brain, unapozungumzia kichwa ndio kimebeba brain. Brain imegawanyika maeneo matatu: ubongo wa mbele, ubongo wa nyuma na ubongo wa na medulla oblongata. Unaona vizuri? Na spinal cord. Hivi vyote ndio vinauendesha mwili wangu huu. Na unapozungumzia unapopiga hapa kwenye sikio, maana yake unataka kuidistract moja ya mlango wa fahamu ambao ni very sensitive, mlango wa sikio ambao kumbuka milango ya fahamu iko mitano ambayo inashirikiana yote kwa pamoja na operator wao mkubwa au master control ni brain. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vimeshake hapa. Nataka niandike barua wizarani kupitia National Hospital, niende Marekani nikafanye scanning ya brain. Inawezekana siko sawa kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Twalibu kanifanyia madhara hayo. Sio na vizuri. Kwa hiyo kwa kauli ile tunashukuru jeshi la polisi limekemea vitendo hivyo vya kihuni, hapaswi kufumbiwa macho. Na nitarajia labda Yanga kwa sababu ndio waajiri wa huyu kijana Twalibu na wanampa mshahara yeye, kwa sababu sio mara ya kwanza. Mimi nao waandishi wa habari kama watatu washapigwa. Juzi wakati mimi napigwa, kuna mwandishi wa habari mmoja Alikatazwa kumhoji. Kuna staff member wa club wa Yanga ambaye alikuwa ni Walter Harrison, ambaye ni manager, alikuwa anatoka, alikuwa yuko kwenye gari lake, kukawa kuna mwandishi wa habari anataka kwenda kuchukua mahojiano kwa Walter Harrison, alikimbizwa na Twalib akapigwa kibao ili asihojiwe. Wewe ni nani unawazuia waandishi wa habari michezoni? Kwenye vyombo vya michezo waandishi wa habari ndio sehemu yao ya kuchukua content, ndio sehemu zao za kazi, na ndio maana mmeenda vyuo vikuu kusoma. Mmeenda vyuo vikuu kusoma mkafanye kazi wapi? Supermarket. Lakini kuna kiumbe mmoja kazi yake kuvizia, msifanye kazi zenu, msitimize wajibu wenu kisheria, anapiga watu, mkitaka kuhoji wachezaji wako nje pale anawapiga. Wako wengi na ushahidi nimekukuta kaka achomoki, ushahidi nilionao hapa na waandishi wa habari watatu na mashabiki wanne kwa video ambao wamepigwa na Twalib, na mmoja wa mashabiki kajeruhiwa vibaya akatokwa na damu, kanzu yake alikuwa amevaa imeroa damu. Nimemwambia ile kanzu asifue, ile kanzu tutakwenda nao mahakamani wakati vijerezo tunavipeleka mahakamani. Tunataka tufundishe watu wote kwamba waheshimu utawala wa sheria. Tanzania ni nchi ambayo inaendeshwa na misingi ya utawala wa sheria, na ndio maana zipo mamlaka. Mimi leo nikiibiwa na mtu akiniibia au akinikosea, sitaki kumpiga, nimpeleke kwenye mamlaka zichukue nini, zichukue hatua. Hutaki kujichukulia sheria mkononi. Huyo Twalib kapewa kibali na nani cha kupiga piga watu hovyo? Mimi mara mwisho kupigwa kuna huu mwili nilipigwa miaka 25 iliyopita, ilikuwa darasa la pili sijui. Mama yangu alinipiga kwa sababu nilikuwa nimelamba sukari siku hiyo. Ndio akanipiga. Sijaonja tena laza kupigwa mpaka leo. Leo kuna mtu atoka huko anakuja kunipiga mwili huu. Mwili huu. Nimesha ripoti kwa vyombo vya dola na jambo lake linafanyiwa kazi, nimeripoti polisi Chang'ombe na uchunguzi ukikamilika atafikishwa kwenye mkondo wa sheria na sheria itachukua mkondo wake na kila mmoja atavuna alichokipanda.
Shukrani sana. Pengine kwa kumalizia, tumeona baada ya Simba sasa kumaliza kama kwenye grupu yeye ndio wa kwanza. Kwenye zile timu ambazo anaweza kukutana nazo, ipi ambayo wewe unatamani ukutane nayo au ipi ambayo unatamani kukutana nayo kati ya Al Masry, ASEC Mimosas na ile ya South Africa?
Sisi hatuchagui timu, sisi tushavuka sana. Hatuchagui timu ya kukutana nayo. Yeyote ambayo tunapangwa naye tunaweza kumudu. Yaani sisi tushavuka huko, tupangwe na huyo, sisi tushavuka huko. Nimesema always kwamba mwanafunzi mzuri hachagui maswali yapi mwalimu atunge kwenye mtihani. Yeye anajiandaa na mtihani tu. Linalokuja yeye anakubana nao anafaulu. Huyo ndo smart student, unaelewa? Sisi Simba hatuwezi kupanga tukutane na timu hii na hii itakuwa nafuu. Yeyote anayekuja si kwetu tunaweza kumudu na hatimaye tukaweza kufanyaje? Tukamfunga tukavuka. Malengo yetu msimu huu ni kuvuka nusu finali, kufika finali na hatimaye kombe la Afrika libaki nyumbani Tanzania.
Muogope Al Masry, unakumbuka mara ya mwisho mvua kubwa imenyesha sana.
Mimi sasa hizi mimi nakwambia sasa hivi hata Barcelona simuogopi. Unajua Simba inapokuwa Benjamin Mkapa inakuwa ni hatari sana. Ni sehemu ambako watu wengi wao wanafanya vibaya mno pale Benjamin Mkapa. Yaani pumzi ya moto ambao unapokea Benjamin Mkapa, unaweza kufikiri uko jangwani pale Dubai desert, kuna jua kali la saa 6, alafu umevua nguo zote uko pale, alafu kuna kiu kikali, ndio pumzi ya moto unapelekewa. Unaona wenzetu juzi pale jinsi walivyolala baada ya mpira kuisha. Yaani pale kwa tamani mpira uishi, wote hoi kumegaragara, ndio Simba. Once tunapokuwa Benjamin Mkapa, malengo yetu lazima tuyatimize. Na ndio maana tuko tunagombania kumaliza nafasi ya kwanza ili mechi yetu ya mwisho tukajaze uwanja full house, Simba ikiwa nusu finali. Na mechi zote ukiona Simba imeenda nusu, maana yake nusu finali itaanzia away. Ya kumalizia tajua. Ukiona tumeingia finali kwa mara ya kwanza kwa jinsi ilivyo, Simba ataanzia away finali. Unaelewa? Finali ya kumalizia nyumba, it is advantage. Hichi ndicho ambacho tulikuwa tunakitafuta sisi na well good, tufanikiwe, tumefanikiwa hilo. Tuwashukuru viongozi wetu wa Simba wanaoongoza Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wetu wa bodi. Tuko pamoja na wewe baba, unatuheshimisha sana. Endelea kuupiga mwingi. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akupe maarifa, akupe afya, akujalie neema zote, uendelee kutusaidia na kutudhamini Simba, kuifaa Simba kuwa hatari. Bila Mohamed Dewji Mo uwekezaji wake katika miaka yake 6, Simba isingekuwa hapa napokuambia.
Nashukuru sana Dr. Mohamed Hamisi kwa kutupa maelekezo na kile ambacho hatua ambazo umeshazichukua. Nadhani muda mwingine pia tutatafutana kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Kila la heri ndugu yangu.
Haya, asante sana.